E bana, kama ilivyotarajiwa tu, El Bomba, El Magnifico, Portuguese Magician Bruno Fernandes ametoa tuzo ya mchezaji bora wa chama cha soka pale England, PFA Player of the Year, ambayo ameitwaa amekabidhiwa leo kama ambavyo wengi tu tutarajia, kwa sababu Bruno alikuwa na performance kubwa sana katika msimu uliopita wa ligi kuu soka pale England, wakati pia Nico O'Reilly kijana huyu kutoka pale Manchester City akitoa tuzo ya Young Player of the Year kutoka PFA, naye pia ni well deserved kwa sababu performance yake ilikuwa ni kubwa kweli kweli katika msimu uliopita wa ligi kuu soka pale Uingereza, lakini pia na michezo mingine ambayo alikuwa akishiriki klabu ya Manchester City. Lakini pia katika kile kikosi cha wachezaji 11 bora wa ligi msimu uliopita sura kutoka Arsenali na Man City zimetawala. Tumeshuhudia wachezaji wawili tu ambao wametoka nje ya vilabu vya Arsenal na Manchester City ambao ni Bruno Fernandes lakini pia na Igor Thiago, lakini wachezaji wengine wote wametoka Manchester City na Arsenal. Golini David Raya kama ambavyo wengi tu watarajia, lakini upande wa kulia yupo Jurrien Timber, kushoto yupo Nico O'Reilly, katikati pale wapo Gabriel Magalhaes pamoja naye William Saliba, na viungo pale kuna Declan Rice, lakini kuna Bruno Fernandes, lakini pia kule mbele kuna Igor Thiago na Erling Braut Haaland, lakini pia yupo Rayan Cherki na Antoine Semenyo. Sasa hicho ndio kikosi ambacho kimetajwa na PFA kama kikosi bora cha msimu uliopita wa 2026 2027. So far saluti sana kwa Bruno Fernandes, lakini pia saluti sana kwa Nico O'Reilly na wengine wote ambao wamekuwa named kama best 11 ya PFA kwa ligi kuu soka England mwaka 2026 2025 2026.